Ina maana hii mechi tungeipeleka wapi? Tungeipeleka Meja Isamuhyo, tungepata ushindi. Lakini hapo unajua kabisa una mechi 8 hujawahi kupata ushindi, bado unaleta mechi hapo hapo. Maana yake hapa kuna shida, na Yanga walijua kwamba kuna shida, ndio maana Yanga akaamua kuondoka. Yanga ana akili nyingi, alijua safari hii alikuja na mbinu za tofauti. Yanga alijua hivi, ubingwa nitabebeje mwaka huu? Mimi ubingwa nitabeba kwa kutocheza Benjamin Mkapa. Kwa sababu anajua kwa nini kahama Benjamin Mkapa. Si tukaenda kichwa kichwa kwenye mechi ya kimataifa na ya ligi. Hii mechi kwa lazima tuilete hapa. Si umeelewa? Leo umeona ile mechi Yanga yetu ya Zanzibar. Bao goli ikataliwa. Wakapata ushindi na mechi za Zanzibar. Yaani leo unaleta uwanja huu hapa. Huu uwanja zamani ulikuwa kwetu, lakini leo sio kwetu tena. Yeah.
Mchungaji, Yanga hapo uwanjani sasa hizi wakishinda watakuzidi pointi moja, watakaa juu ya kilele ya msimamo wa ligi.
Walipata vile mwenzangu akipata ushindi baadaye atatuacha juu. Lakini sisi kinachotumika ni huku hii mechi kwa mna haja kuileta hapa. Hii mechi ilibidi tuchezewe Meja Isamuhyo. Hapo unaweza unairudisha hapa wakati unajua hapo una mechi 8 hujawahi kupata matokeo. Kwa hiyo mechi tunaweza kuleta hapa lazima tuendelee kupoteza. Hii mechi nimeomba leo. Leo nimeomba asubuhi, nimekuja saa 1 hapa. Niingie humo ndani nikafanya maombi yangu, nimekataliwa. Ina maana kuna watu wameona ni hujumu, wamehujumu Simba.
Tunazuiliwa kufanya mambo na pengine
Nimekataliwa kuingia, nikazunguka ule uwanja wa kule. Nikawaomba, jamani, naomba, niko chini ya miguu yenu. Hii mechi niingie. Niingie kivipi? Niende na mimi nikafanye maombi humo ndani. Maana najua uwanja mbovu. Ndio maana Yanga amekimbia. Nimekataliwa. Ina maana hao watu wanaokatalia nao wanafanya hujuma ndio kwenye mechi ya Simba.
anajua nini kipo uwanjani.
Alafu watu wamevaa zile nani za maskari kabisa, wanaonekana kwamba ni watu wa Simba. Si umeelewa? Wananikatalia nisiingie. Maana yake nini? Kuna watu wametumwa kuja kuiharibu Simba. Na Simba kwa design inakoendea, hata ubingwa kubeba itakuwa ni ngumu. Si umeelewa? Maana kuna watu wamepangwa na Yanga wamewapanga na Yanga watafanikiwa. Maana Yanga walisema watachukua ubingwa mara 10 back to back. Na ukiangalia sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia Simba atafungwa mara 10 back to back. Tumefungwa mara 6. Kwa bado mara ngapi? Bado mara 4. Na ubingwa unaonekana unaondoka, ndio ubingwa unaondoka ndio hivi. Ubingwa unaondoka hivi ndio hivi unaondokaga hivi.
Hiyo ni Simba ikichukua ubingwa msimu huu.
Ni ngumu kwa design ambayo ipo. Haiwezekani leo mimi naingia humo ndani nataka nikaombe hapo wanakatalia. Haya matokeo si ndio hayo sasa. Matokeo ndio hayo ambayo wameyapata, ambao kwa wanapiga kelele, mwisho wa siku wameyapata matokeo ndio hayo hapo. Matokeo ambayo tulitazima tushinde. Wewe haiwezekani Kimsawala anagongesha mwamba magoli yanarudi. Au sio mechi ya kwanza hizi. Mechi zote zinagongesha mwamba zinarudi. Maana kuna watu wanahujumu Simba.
Kwa mchungaji, nini sasa kifanyike hapa?
Cha kufanya niruhusu niingie humo ndani. Mbona niruhusu niingie? Wanajua nikiingia nitaharibu mambo yao leo weka. Humo ndani kuna vyungu vinne.
Eh?
Nakupa hiyo siri sasa.
Ameweka
Hapo kuna vyungu vinne, sijui walioweka. Vyungu vinne ndio vimewekwa humo ndani. Simba hata acheze miguu yageuze juu apate ushindi humo ndani. No, hawezi kupata.
Vyungu vina nini ndani yake?
Humo ndani kuna mabao najua, kuna makufuli yamefungwa hapo mpaka afunguliwe ndio Simba anaweza akashinda.
kuyafungua ni wewe.
Funguo nani anazo?
Mimi mwenyewe sinajua kwamba kuna vyungu vinne.
Funguo nani anazo?
Mimi mwenyewe ninaanza kufungua humo ndani Simba aweze kushinda. Na kama unakataa hii ni mechi ya 8.
Mchungaji,
Yanga amewazidi
Mechi ya 8 hii ya ushindi. Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Simba ambao hatupe nafasi, wakati tunajua kwamba Simba shida yake humo ndani kwenye hiyo pichi kuna watu wameharibu huo uwanja, ndio maana wakakimbia na hawataki kucheza hapo. Mechi ya ligi hawataki, mechi ya kimataifa hawataki. Wewe unanielewa mpaka hapo?
lakini mmesema uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili yenu.
Ndio hivyo umeharibiwa mpaka tena urekebishwe. Hapa ilikuwa hivi, Benjamin Mkapa hakuna mtu anayetoka, lakini leo mechi ya kimataifa tunafungwa na za ligi tunafungwa. Maana yake nini? Hakuna mtu anaweza kurekebisha hapo. Ila mimi mwenyewe wananikatalia mimi saa 12 asubuhi nisiingie. Kwa nini wananikatalia nisiingie? Haya ndio madhara yanasababisha Simba tusipate ushindi.
Nani alikukataa?
Wao walikuwa magetini wamekataa nisiingie. Kwa nini wananikatalia?
kwamba mchungaji, hivyo viungo ndio vinazuia mambo
Vyungu vinne ndio vinasababisha Simba asishinde hapo. Na hata shinda mpaka vitolewe hapo ndio uwanja.
na kuvitoa ni wewe.
Kocha mpya.
Nasema hivi, hivyo vyungu vinne sio, simesema sio mambo ya kimpira. Mimi ndo nakueleza ndio mambo ya kimpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Yanga walijua kuna vyungu vinne na wamevitegesha, wakaondoka zao, wakaenda Zanzibar. Simba akiingia humo ndani, mechi ya kimataifa anafungwa. Mimi Simba akiingia humo ndani, mechi za ligi anafungwa. Mechi ya 8 Simba apate ushindi humo ndani.
Kama kuna viungo hivyo vinne basi havitolewe. Kuna haja ya kubadilisha uwanja.
Wenyewe watakavyoamua. Mechi ya Samuel haina shida. Hata hii mechi angepeleka kule Simba angeshinda.
Mchungaji, kwa sababu mnacheza vizuri sana mpaka mkatamani kumwachia kabisa Matola timu kwamba ni kocha
Ila wanang'ang'ania humo ndani. Kwa hiyo kocha hana shida, wachezaji hawana shida, uwanja ndio umeharibiwa. Huu uwanja umeharibiwa kwa 90%. Yanga akanyagi hapa, hata muwafanyeje Yanga akanyagi hapa.
hata mechi za ligi hata.
Hata za ligi acha akanyagi, mechi za kimataifa, hata mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga itapelekwa Zanzibar. Nisikize maneno yangu, itapelekwa Zanzibar. Hawezi kuchezewa humo ndani, maana humo ndani ushindi haupo, uwanja umeharibiwa. Pichi ni nzuri, lakini mambo yale ya utamaduni hapo ndio imeiharibu Simba 100%.
Simba inatakiwa iwe na kocha wa namna gani kwa sasa?
Bado hujaelewa ndugu yangu, kocha hana shida. Utafukuza makocha kila unayemleta. Wachezaji wote ni standard, wanafanya mambo makubwa, lakini humo ndani
Kwa hiyo option hapo ni kubadilisha uwanja.
uwanja tu ndio shida. Ndio maana ndege tukienda kule, ndege tuweze kupata sare. Ndege ya mechi zote tumeshinda. Kwa hiyo hapo tunafunga mechi ya 8. Ndio maana leo ni saa 11, saa 12 iruhusiwa niingie humo ndani, lakini wamekatalia. Matokeo ndio hayo hapo. Na bado
Kwa hiyo Simba huioni ikichukua ubingwa msimu huu.
Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba, ikiwezekana wahame huo uwanja.
Wewe ni mmoja wa mtu ambaye ulikuwa unasema sana Matola apewe timu.
Yeah. Hii si sababu hata kama yule kocha angekuwepo yule mzungu, kupoteza mechi ni sehemu ya mpira. Simeelewa? Sema tu watu kwa sababu wana pressure ya kutafuta matokeo. Unayecheza naye alikuwa cheza naye alikuwa ni bora zaidi. Azam sio timu ndogo. Azam sio Mbeya City au Namungo. Azam ni timu nzuri. Kwa hiyo ukishindwa kujipanga vizuri anakuadhibu kama tulivyoadhibiwa siku ya leo.
Mchezaji mmefeli kimbinu ama uwezo wa kocha?
Ni mbinu zimetumika zaidi na wachezaji ambao wana viwango vizuri. Kwa hiyo ukiangalia unakuja kama ukimwona mtu kama Kamiko yuko katikati. Kamiko ukimwona mtu katikati anagawa mipira. Si umeelewa? Kwa sababu alichofanya mwalimu yeye aliingiza viungo wengi. Mwalimu wa Azam aliingiza viungo wengi. Na viungo wengi ndio walikuja kutoa matokeo siku ya
Elie Mpanzu anapiga mbili zote zinagonga post.
leo. Ni moja ya sababu kwamba wamejaribu kufunga lakini wakuweza, bahati haikuwa yao. Kwa hiyo mechi ilikuwa upande wetu siku ya leo.
Simba ni mbovu ama ni uwezo, ni umezidiwa uwezo?
Ni matokeo ya mpira. Unapocheza kwenye ligi, huwezi ukacheza mechi zote hapo ukapata ushindi. Kuna mechi zingine utapoteza. Si umeelewa? Utafuta leo tumepoteza mechi siku ya leo.
Mchezaji, ni siku nyingi sana toka mshinde uwanja wa Benjamin Mkapa. Shida nini kwa?
Hapa tuna mechi kama 7, 8 hatujawahi kupata ushindi. Na leo ni mechi ya 8. Imetusababisha tusipate ushindi siku ya leo. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi hii ya leo tunatamani ingeisha vile vile 2, kwa sababu hali ilikuwa inaelekea tumefungwa zaidi ya goli 2 siku ya leo.
Kwa hiyo shida ni kuna nini hapa Benjamin Mkapa?
Uwanja wa Benjamin Mkapa tuna mechi kama 8 hatujawahi kupata game.
Mara mwisho mlishinda dhidi ya Al Masry.
Ya mara ya mwisho. Na hii mechi na Al Masry yenyewe tulishinda kwenye penalty.